Asante sana kwa kuendelea kwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni FATMA LIKWATA. Chama cha mpira wa miguu mkoani Kagera KRFA na idara ya afya manispaa ya Bukoba watoa mafunzo kwa wanamichezo jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona katika uwanja wa Kaitaba. Taarifa ya Benson Eustace inasomwa hapa na Priska Kishamba.
Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera KRFA kwa kushirikiana na idara ya afya manispaa ya Bukoba kimetoa mafunzo kwa wadau mbalimbali wa michezo jinsi ya kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mafua COVID-19 na utaratibu utakaofuatwa kwenye michezo itakayokuwa inafanyika kwenye uwanja wa Kaitaba. Kaimu mkuu wa KRFA Aliamini Abduli anaeleza utaratibu uliowekwa.
Sisi tumejipanga kukabiliana na ugonjwa huu wa hatari wa korona kwa kuweka ndoo za maji kushirikiana na wenye uwanja ambao ni manispaa, kipima joto, kuweka sanitizer na kuweka utaratibu wa kufungua viwanja siku za mechi mapema iwezekanavyo.
Kwa sisi kama manispaa tuko vizuri, tumeshajipanga. Nafikiri tuna asilimia kama 100, na mimi na wananchi wetu watashangilia na kucheza mpira katika mazingira salama kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza kwamba michezo iendelee na maisha mengine yaendelee.
Kwa upande wao wamiliki wa uwanja wa Kaitaba wamesema kuwa watahakikisha wanasimamia utaratibu uliowekwa na Wizara ya Afya ikiwa ni pamoja na kupunguza idadi ya watazamaji kutoka 5,000 hadi 1,000.
Kama wamiliki wa uwanja tumeshajipanga, ikipo swala la kuweka alama tayari maeneo yote ya kukaa watazamaji yana alama ambazo zimezingatia umbali wa mita 1 kutoka mtu na mtu. Lakini kubwa zaidi tayari tumeshakaa kikao na chama cha mpira cha mkoa ambaye wao ndo wanasimamia mpira, wamepokea ule mwongozo, lakini pia na wao wana maelekezo ya TFF.
Uwanja huo unatarajia kuwa mwenyeji wa mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara utakaowakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Azam FC siku ya Jumatano hii.
Taifa klabu ya Manchester City kutosajili majira ya kiangazi, sababu anakuja nayo hapa Master Tindwa.
Kocha wa Manchester City Pep Guardiola amefichua kuwa timu yake haitosajili kwenye dirisha la usajili linalokuja. City inakaribia kuutema ubingwa wa ligi kuu ya kandanda ya England mbele ya Liverpool ambayo ilitoka suluhu na Everton Jumapili, huku kocha Guardiola anaamini kuwa anaweza kushinda taji akiwa na kikosi kilichopo. City inatarajia kuondokewa na nyota wake wawili David Silva pamoja na Leroy Sane, lakini Guardiola amefichua kuwa nafasi zao zinaweza zikazibwa na Gabriel Jesus anayeweza kucheza kushoto pamoja na Phil Foden. Riyad Mahrez wanaweza kucheza kushoto na kulia, pia kuna Raheem Sterling. Manchester City inawania kutoa vikombe vitatu msimu huu baada ya kutoa kombe la Carabao. Sasa wanawania ubingwa wa FA na ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuukosa ubingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini humo.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa taarifa za viwanjani kwa siku ya leo. Harris na mtazamaji wa Clouds TV habari.
Asante sana FATMA LIKWATA, birthday girl. Nakumbuka kitu kimoja, ulitaja majina ya wapambanaji wako wale kwenye Jamhuri ya Wapambanaji wakati unaiaminia 255. Na kumbuka ulimtaja Jela Mtangwa, ukamtaja MBWANA SAMATTA na ukamtaja Filbert Bayi. Nini unataka kuniambia pia siku hii ya leo kati ya wapambanaji wako hawa watatu?
Siku ya leo namaliza na MBWANA ALI SAMATTA baada ya kumaliza na Jela Mtagwa, Filbert Bayi. Leo hii namalizana kabisa na MBWANA ALI SAMATTA, Mtanzania huyu ambaye anacheza soka la kulipwa kule barani Ulaya. SAMATTA kwamba kwanza akiwa na TP Mazembe, safari yake hiyo nitaanza kukuambia, alitoa tuzo ya ufungaji bora wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2015. Akiwa amefunga magoli 10 na magoli 7. Lakini pia baadaye mwaka 2016 alishinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mafanikio alianza kuyapata kuanzia chini. Lakini pia kutoka hapo TP Mazembe akaenda kujiunga na klabu ya Genk ya nchini Ubelgiji, ambako pia alishinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani, yani ligi ya Ubelgiji.
Wow.
Yes, na Januari amejiunga na Aston Villa na amekuwa mchezaji wa kwanza kucheza katika dimba la Wembley, na pia mchezaji wa kwanza wa Kitanzania namaanisha kucheza katika mchezo wa fainali wa Carabao Cup, lakini pia mchezaji wa kwanza kufunga goli katika fainali hiyo ya michuano ya Carabao Cup. Akiwa na timu ya Tanzania aliongoza timu hiyo kufuzu mataifa ya Afrika AFCON ambazo zilifanyika kule nchini Misri mwaka 2019. Na hii ni baada ya kupita miaka 39 tangu alipofanya hivyo mara ya mwisho.
Mwaka 1980 ndio mara ya mwisho kwa Tanzania kufuzu kucheza AFCON kwa mara ya kwanza. Wamekuja kufanya hivyo na Mbwana Ali Samatta akiwa ni nahodha wa kikosi cha Taifa Stars. Kwa hiyo utaona ni kwa nini nisimpe kile ambacho anastahili, kutambua upambanaji wake katika ardhi ya Tanzania, anayepeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa na ndio balozi. Siku ambayo anatoka kule Aston Villa anakuja hapa nchini Tanzania, alipokelewa na waziri mwenye dhamana ya michezo na Dr. Harrison Mwakyembe ambaye pia alimkabidhi bendera, akamkabidhi pia mavazi kwamba yeye ndio balozi wetu wa Tanzania katika medani ya soka kule barani Ulaya. Kwa hiyo ni balozi wa Tanzania.
Oh.
Ndio. Kwa hiyo mimi namtambua ni miongoni mwa wapambanaji wa Jamhuri ya Wapambanaji katika kampeni inayoiaminia 255.
Historia ya Mbwana Samatta inatufanya pia na sisi tujue kumbe tunaweza tukawa Watanzania na bado tukakatiza masoko ya kimataifa na tukaibuka kidedea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunanyanyua bendera ya nchi yetu ya Tanzania.
Bila shaka.
Basi asante sana na kushukuru sana Fatma. Kwa niaba ya wote ambao wameandaa taarifa hii na mimi niliyekuletea habari hii nikiwa pamoja na FATMA LIKWATA, naitwa Harris Kapiga, tunakutakia usiku mwema.